Ambao walikutana na Roho Mtakatifu kama moto au kama nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza anaitwa Musa, katika kijiti kinachowaka moto lakini hakikuteketea. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Naomba nitakukimbiza kidogo kwenye hili eneo. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kutoka sura ile ya 3. Wenye Biblia tumefika. Tumefika. Tumefika wenye Biblia. Kutoka anapatikana baada ya Mwanzo, simtafute baada ya Ufunuo. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini nitakusomea kuanzia mstari ule wa pili. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikufanya nini? Hakikuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aliamua kujifunua kwenye maisha ya Musa kama moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mti ulikuwa ni kama mti huu tu, ulikuwepo siku zote. Ila Roho Mtakatifu alikuja kupitia malaika akakaa juu ya ule mti kama moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mti unawaka moto lakini hauishi. Sasa Musa alikuwa anachunga. Anaendelea kuchunga, akauona ule mti. Alipouona ule mti, akajua ni moto wa kawaida. Hakujiuliza ni nani ameuwasha. Hakujiuliza umekuja hapa kwa ajili ya nini. Akaendelea na mambo yake. Wakati Musa anaendelea hivyo, anashangaa mbona ule mti hauishi. Akageuka atazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mawili ya msingi yaliyokuwa mahali pale. Mungu alikuwepo, Roho Mtakatifu alikuwepo na moto wake ulikuwepo, lakini alisubiri mpaka Musa ageuke ndipo amuite. Haujanisikia? Nasema hivi, kuna mtu anamsubiri Mungu amuite ndo aache mambo yake amtumikie Mungu. Wakati Mungu anasubiri ugeuke ndio akuite. Kijiti cha moto kilikuwepo, kinawaka moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anachunga, lakini hakusema chochote mpaka Musa alipogeuka. Na alipogeuka tunaona kitu cha ajabu. Alipogeuka Mungu akamuita kwa jina lake. Kwa hiyo Mungu anakujua kwa jina lako. Anasubiri tu saa upo tayari, umegeuka kumtazama, ndipo akuite kwa ajili ya kazi yake. Kuna mtu hajanisikia. Wewe wakati unamtegea Mungu, Mungu naye anakusubiri. Mwanangu anigeukie ili nianze kusema naye. Unasema Mungu asemi kwa ajili ya ndoa yangu. Yeye anasubiri ugeukie madhabahuni ili aseme na wewe. Unasema Mungu asemi kwa ajili ya maisha yangu. Mungu anasubiri ugeuke ili apate kusema na wewe. Sasa unasubiri Mungu aseme kwa ajili ya mambo yako. Wewe uko busy na vitu vingine, uko busy na watu, uko busy na mambo mengine. Unasema Mungu aniangalii, unasema Mungu anitazami. Mungu alikuwa anamwangalia Musa. Yamkini ule mti ulikuwa unahama, Musa akisogea na wenyewe unasogea, Musa akisogea na wenyewe unasogea. Ndio maana akasema, huu mti ni wa namna gani? Aliona ni maono ya ajabu, kwa sababu Mungu alikuwa anamfuatilia, anasubiria Musa ageuke. Na wewe saa Mungu anakusubiri, geuka, mtazame Mungu. Mungu, kuna mtu anasema naye mahali hapa, geuka, mtazame Mungu. Acha kuwa busy na vitu vingine visivyo na msingi.